Guys, Mungu mbele. So hapa tuko maeneo ya Ukambani kwa ile maisonette ya Prezo. So ukiangalia pale kuna nyumba ndogo ya room moja. Mimi mahali nimetoka familia moja ilikuwa chini kabisa. But kitu ya kwanza acha nimshukuru Mungu cause mahali nimejipata si kupenda kwangu, ni kupenda kwa Mungu. Mimi nimemwamini Mungu. Ukiangalia pale tithe ndio inatetea kazi yangu pale. Tithe ndio inasimamia kila kitu. Tithe ndio inanilinda na ndio mnaonanga napenda kusema Mungu mbele. Cause hata saa hii hii nyumba ukiona pale lazima tukuje kufanya interview moja siku ya housewarming yangu. Niliambia hata wafanyikazi wangu wasibomoe ile nyumba. Ukiangalia hii nyumba ni ya room moja. So pale nilichoma bricks, matofali, na ukiangalia pale sikuwa na ile uwezo, sikuwa na ile uwezo. So hii ndio ile nyumba yangu, na wacheni niwaambie kitu. Mimi hii nyumba nilijenga hii nyumba na hiyo time wazazi wangu pale walikuwa wanalalia, yaani wanakaa nyumba za matope, walikuwa tu ukiangalia roofing ya hiyo nyumba walikuwa wanalalia wazazi wangu, roofing ilikuwa ni glass, ilikuwa ni nyasi. So pale hata siamini Mungu, cause mi nikifanya interview yangu hiyo siku itakuwa from grass to grace, so lazima machozi itoke cause ni furaha kufurahia na tena kufurahia maisha. So hii nyumba ndio hata bibi yangu ule mnamuonanga pale nilimuoa akapata hii nyumba, na mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kijana nyumbani kujenga nyumba ya mabati. Hii mabati ni tembo, mabati ya kitambo sana. Wacha siku hizi watu wanasema kuna doom sasa. Hapana, nilienda nikafanya mjengo nikiwa form 1. Nilifanya mjengo na hiyo siku nilikuwa nalipwa 200 per day, ndio nikakuja nikanunua hizi mabati. Hiyo siku zilikuwa zinauzwa 300, mita 2.5. So nikanunua mabati ngapi? Mabati sita, nikajenga nyumba ya room moja. Mungu hutoa mtu mbali. So mi kitu ya kwanza nashukuru Mungu. So hii nyumba venye nilienda kuoa bibi yangu pale 2016 ndio tulikuja sasa ushago. Kufika ushago, kitu ya kwanza tulifika saa 3 ya usiku na kulikuwa kunanyesha pale. So mi kuenda kuingia kwa nyumba yangu pale na nilikuwa na ufunguo. Hii nyumba yangu ndani kitanda. Kitanda ati sile ati mnasema kitanda ilikuwa ati zile unaenda kwa duka unanunua kitanda na unasema upatiwe mattress. Hapana. Kitanda ilikuwa nilienda nikakata miti ine. Nikakuja sasa nikatandika vizuri miti, nikatandika vizuri, na pale kuna zile ngunia, mattress za ngunia zilikuwa zinauzwa 250. Ndio nilienda nikanunua pale, nikakuja nikatandika kwa hiyo kitanda yangu, meza nikakata ya miti, nikatandika hapo, na babangu ndio alinipatia stool ngapi? Mbili. So meza yangu pale ukiangalia ati ile mnasema lete kitambaa nifunike kwa meza, hapana, nilikata ngunia ndio nilifunika hapo juu. So kuoa bibi yangu pale ndio tulikuja ushago. 2016 ndio nilimleta ushago. Kitu ya kwanza tulifika usiku na kulikuwa kunanyesha. Kufika usiku mi niliona maajabu, kwenda kuchukua kifunguo nifungue hii nyumba yangu. Ulipata pale babangu already, kifuli haifunguki already, ishakuwa amelikuwa ameweka mbuzi pale, kuna ndama wadogo walikuwa pale, kuna kondoo. So hiyo ilikuwa siku ngumu. Siku ya kwanza unaleta bibi ushago na unakuja unapata ile nyumba yako cause umekaa town sana. Wazazi wameweka mbuzi cause kukuwa na mahali mbuzi zinaweza kaa, so walileta kwa hii nyumba yangu cause mimi nilienda kukwama town, sikuji Nairobi, sikuji ushago, ni ile tu kuwapigia simu mdogo mdogo pale tunaongea na maisha ilikuwa ngumu. So ukiona mwanaume pale ametembea na gari, ukiona mwanaume pale anakaa nyumba ya kifahari, ukiona mwanaume pale ako na ploti zake, ukiona mwanaume pale ako na pesa zake, watu hutoka mbali. Na mi naambianga watu, ukitaka maisha mazuri na Mungu, mambo ya Mungu hayaendangi haraka, anakupelekanga polepole. So mambo ya Mungu yanaendanga polepole, na polepole ndiyo mwendo. So tutasonga mbele pamoja. Prezo Logistic Mouldings, hata kutoka hiyo siku hii nyumba yangu mbuzi ndio wanalalanga hapa.
Na mimi hiyo siku kitu ya kwanza nililia machozi cause tulienda tukakaa na bibi yangu kwa jiko, tukaota moto mpaka asubuhi, na ni siku ya kwanza kumleta ushago. So bibi yangu tumetoka from scratch na namrespect sana, nampenda, nampenda sana, nimetoka naye from scratch na hakuna siku moja mimi nitamuonyesha madharau cause nimetoka naye chini. Kuna watu pale akioa bibi akikuja kutajirika saa hizi kidogo, yeye anaanza mambo ya shortcut. So bibi yangu ukiwa pale, mi nakupenda na Mungu ndio anajua mahali tumetoka, na ni wengi hiyo siku niliwa approach wakuwe kama bibi yangu wakanikataa. Mi nilikuja kumaliza form 4, sijui mwanamke ni nani, mimi watu wananikataa pale. Na ukiangalia hata ukitaka kujua vizuri, nimefanya interview na Eileen Ngugi, utasikia mahali nimetoka. Yaani mimi nimetoka from grass to grace. So tutakuwa tunasonga mbele pamoja, niwaonyeshe. Sasa hii ukiangalia hapa kando tunaendelea na kujenga perimeter wall. Ukiangalia hapa kando tunaendelea na kujenga perimeter wall. Tusonge. Zima hiyo kitu. So ukiangalia maisha hapa tunaendelea na perimeter wall. Ukiangalia hapa ndio nimejengea ng'ombe, ng'ombe ziko nje ya perimeter wall, na huku ni maeneo ya Ukambani. Na kabla tujaenda sana pale, ukitaka kujua Prezzo Logistic Mouldings anafanya kazi safi pale, unaweza niitia kazi, mi nafanya kazi ya moldings. Tusonge mbele. Angalia kuna wafanyikazi anajiandaa waingie kazi, ndio anajenga hii perimeter wall. Pia mimi nafanya kazi na wao. Hapa kuna open gazebo na iko na mpaka fireplace. So hii ni hii nyumba ya kujenga open gazebo. Kitu ya kwanza pale mbele nataka kujenga fountain, na nilikuwa nataka kitu yangu, mamangu, babangu, at least jioni saa ile tu wageni wanawatembelea, wanakaa pale kwa hiyo open gazebo na wanaangalia huku kwetu kuna view, waonyeshe mlima ndio ile huko, kuna view mzuri, huku kwetu kuna view. So nataka wazazi wangu wakikaa pale wanasema, yani wanakumbuka, wanasema kweli walikuwa wanachekwa na wanakijiji, cause mimi nimetoka, nimewaambia nimetoka familia moja iko na shida, ilikuwa na shida sana. So mimi hata kujenga nyumbani nataka mamangu, cause walikuwa wanachekwa babangu pale, hata mamangu akienda mahali hata hakuwa anaheshimiwa na watu, but hiyo nataka nimtoe hiyo machozi, amelia miaka mingi, ameteseka siku mingi. Na kuna kitu nasemanga wazazi, mzazi ama wanawake wale wako pale wanakujanga wanabeba mimba wanatoa, hiyo kitu ni kitu mbaya sana, cause kama mamangu angenitoa na anitupilia mbali, mimi singekuja nimsaidie na singekuja niinue hii boma yetu. Na nikifanya hii interview mimi nasema ni Mungu amenifikisha hapo, ndio nasema Mungu mbele, na hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So ukiangalia pale naendelea tu na kujenga perimeter wall, kuna open gazebo, yani hata kama kuna nyesha sasa tu wanakaa hapo na wana relax. Hiyo open gazebo unaiona pale, mimi nimejenga kama wazazi wangu wana rest hapo, wageni akikuja wanakaa hapo. Tusonge mbele pamoja. So hapa nataka hii ni square pillar, hapa nitaweka moldings, pia hapa juu nitaweka moldings. Ukiangalia hapa niko na fireplace. Hapa nitaweka moldings, niweke moldings ndani, niweke zile bricks, na hii nje yote kuenda mpaka side ya nje nitaweka kitu inaitwa claddings. Nitaweka claddings, na ukiangalia tena kwa hii pillars. So hapa natengeneza landing na juu nikuje kuwekelea mambo. So kama ni mamangu ama nimekuja, tuseme kama ni mamangu babangu amekaa tu, kwa hapo katikati nitaweka viti na hapa nitaweka viti ziko juu. So wazazi wangu pale unayewekea viti mzuri, anaweza kaa hapa tu, mamangu akae pale, babangu akae hapa, wakiwa tu anapiga story, na kuna pale kuna fireplace inaekelea TV. So utakuwa unapata tu wazazi wakikaa hapa wanaangalia view, wanaangalia view. Najaribu mimi nakumbukanga hii story, nalia sana machozi, nilipata wanakijiji, so hawataki mamangu nini. Maisha ngumu, maisha ngumu, maisha ngumu, maisha ngumu, maisha ngumu. Ukiangalia hapa kuna hii red.
Soil. Ready soil nimetoa Kiambu, nataka kupanda nyasi. Ukiangalia hapa katikati nitakuja kujenga kitu inaitwa fountain. So wazazi wangu wakikaa pale wanaangalia fountain itakuwa hapa katikati, wanaangalia maji venye fountain inapiga maji pale, yaani wanasikia hiyo. Saa hii wazazi walizaa, kozi walizaa na shida, wakalea na shida, wakasomesha watoto na shida, wakanisomesha na shida. Saa hii nataka wasikie sasa wako mahali pazuri, nataka wasikie wako mahali pazuri. Na mi nasema wacha tu, wacha Mungu aitwe Mungu na Mungu mbele. Na nimerudi tena, acha nirudi nyuma. Wale wasichana mko pale mnatupanga watoto, najua wengi wametutupia mapresident, najua wengi wametupa mapasta, najua wengi wametupa maarchitect, maengineer na hata wengi wametupa prezo. So wasichana, kama uko pale utawatch hii video yangu, kitu ya kwanza, hata ukibeba mimba ujuangi kesho ule mtoto, hata ukimtupa, ukiua ule mtoto ndio atakuja kusaidia maisha. So unaweza tupa mtoto mwenye atakuja kukusaidia maisha, na miaka yako ikuje ukue kwa shida miaka yote, na ule mtoto angekusaidia. So turekebishe, tusonge mbele pamoja. So ukiangalia this side, ukiangalia hapa niko na underground tank, eh. Jana ndio tulifanya plastering, eh. Hii ni underground tank. Nataka maji yote hizi nyumba ni collect, nilete hapa, maji ikiingia hapa side ya nyuma huko nitatengeneza nini, standi za matangi, nitatengeneza zile standi za matangi na niwekee roofing. So maji yote ikiingia hapa itakuwa inaenda kwa standi ya matangi. Na kitu ya kwanza mimi kabla mamangu namwekea kitu inaitwa hot shower pale kwa bafu, kwa kitchen yake namwekea sink. So nikimaliza hii tank na nikitengeneza hizo stand za matank, kitu ya kwanza kabla kwangu nioge na maji moto. Babangu, mamangu ataenjoy tu, ataoga na maji moto, lazima aoge na maji moto na afurahie maisha, aseme kweli alizaa, alizaa ndio afurahie maisha. Saa hii wazazi wangu ni kurelax, Prezzo awalee. Hizo ni baraka na Mungu mbele aendelee kunilinda, aendelee kunizuia na vitu mingi. Najua maadui ni wengi wametuandama, so najua ni watu wengi wametuandama, ndio maana pale sitaki nini, Mungu aendelee na kunilinda. Ukiangalia pale niko na gate, eh? Ukiangalia pale niko na gate nimetengeneza pale, naendelea na kutengeneza perimeter wall, ndio security ikuwe tight, wakae mahali pazuri. Kuja angalia, niko na nyumba yangu pale kubwa. Hii ndio nyumba yangu na bibi yangu tunakaa pale. Hii ndio nyumba yangu na iko na attic. Na ukiangalia the other side pale kuna closed gazebo. So nikifika nyumbani kama niko na mabeshte wangu, hakuna haja tunaenda pale sitting. Unapata pale kuna bibi yangu, kuna watoto, na unajua tu watoto ni wale wale. Unaweza wekewa chakula pale, hata kama ni nyama tu anaanza kuchukua hata hiyo masaa mjaomba. Ndio maana nimetengeneza closed gazebo. Kama mi nikikuja pale kuna mabeshte wangu wakubwa, akina Maima, akina Churchill, ukienda akina MC Tricky, akina Sami Kioko, Tom Dakita, watu wengi wakubwa. Pia hata wafanyikazi wangu, hata kama ni watu wanataka tufanye deal, tutakuwa tunaenda kwa ile nyumba iko pale, si tunakaa hapo, bibi yangu anatuletea chakula pale, tunafanya deal. Na lazima niweke, nitaweka wifi, nitaweka stima pale, nitatengeneza niweke mpaka DSTV, na mambo itakuwa mzuri. So hapa tunaendelea na perimeter wall. Ukiangalia vijana ndio wanajiandaa waanze plastering pale, tunaendelea na kitu inaitwa perimeter wall, lazima izunguke nyumbani. Mtu unatoka, kuna kitu pastangu alinifunza, saa ile umetoka, kama umetoka nyumbani, tunatokanga nyumbani mikono tupu. Hakuna mtu alitoka nyumbani akiwa na pesa aende town akaanze life. Unatokanga nyumbani bila pesa, uende town ukatafute pesa, ndio hiyo pesa urudi nyumbani ulee wazazi, ndio hiyo pesa tena uende town ujenge manyumba magorofa town. So mimi nimeenda Nairobi natafuta pesa, nikileta nyumbani na mambo itakuwa sawa na mbele itakuwa sawa. Nikimalizia Prezzo Logistic Mouldings, mtafute Facebook anajiita Prezzo Logistic Mouldings pale, unaweza ni follow. Niko na Page pale TikTok najiita Prezzo Logistic Mouldings TikTok, naweka kazi zangu pale, na niko na website najiita Prezzo Logistic Mouldings pale, unaweza enda uone kazi yangu. Pia niko na YouTube channel najiita Prezzo Logistic Mouldings, nimeweka kazi zangu hapo mingi, unaweza enda pale unisupport, usubscribe, na namba yangu ya simu ni 0726675694. Na niliwaambia kazi tunafanya countrywide na Mungu mbele. For now, leo usiku tunaenda watu wa Mombasa, tutakuwa pale Bamburi. Niko na site mbili pale Bamburi, so watu wa Mombasa, watu wa Malindi, watu wa Lamu, watu wa Ukunda, watu wa kila mahali Mombasa, watu wa Voi, Prezzo Logistic Mouldings ako pale Mombasa, na Mungu atutangulie, na tunatia bidii na kazi yetu ni countrywide. Watu wa Kitale next week muningoje na kuja Kitale, watu wa Kisii na kuja Kisii muningoje. Niko na I have 70 guys yenye tunafanya kazi nao, na hii ni tunaendelea tu kuinua kampuni, na hii tu tunafanya tu na watu. Thank you guys, kujeni munifollow na mlete kazi. Bye.